Siku ambazo ni Sunday 4 za mwezi huu wa mwezi wa sita. Kwa hivyo nashukuru sana na neema inatutosha. Kwa wale ambao hanijui, naitwa Francis Alembi na nimeokoka. Yesu Bwana amenilinda, amenihifadhi pamoja na familia yangu, ametupenda Bwana na amezidi kututawala. Kwa hivyo tunamzidi kumtukuza na kumuinua Bwana na kutembea katika njia zake za utakatifu. Kwa hivyo tunajifundisha kuhusu kitabu cha Waefeso, na wengi najua kwamba mmepitia katika vitabu zenu za Biblia, mmeweza kusoma Ephesians, kitabu ambacho kiliandikwa na Mtume Paulo. Na Mtume Paulo aliandika vitabu vingi sana, na ni mtume ambaye aliweza kudhaminiwa sana na kuheshimika sana katika uandishi na katika hata Agano Jipya ambao ni New Testament. Alikuwa the greatest apostle na the greatest minister of the Lord Jesus Christ. He traversed, alitembea sana Paulo akihubiri injili ya Yesu Kristo, akiwa kutangazia watu kuhusu huyu Yesu Kristo. Kwa hivyo kitabu cha Waefeso kiliandikwa na Mtume Paulo akiwa gerezani, na kitabu hichi cha Waefeso alikuwa anaandikia wale Ephesians katika nchi ya Turkey. Na unakumbuka ndugu yetu akitufundisha kitabu cha Colossians pia alituelezea kwamba alikuwa anaandikia Wakolosai. Hizi zilikuwa ni miji ambazo zilikuwa kule Turkey ya sasa. Hizi miji kuna Ephesians, kuna hii Colossians, na hii kwa pia akaandikia Wafilipi kule Philippians. Lakini tunaconcentrate sana sana kwa Ephesians ambao ni mji ambao ulikuwa magharibi mwa Turkey, ambao ni ya sasa, ambaye katika jimbo ama katika Aegean Sea, upande wa western country of Turkey. Na juu yake kuna ile inaitwa Black Sea. Wala ambao umeona mmeweza kusoma map, unaona kuna pande ya juu kuna Black Sea na hapa chini kuna Aegean Sea, ambapo pande ni Turkey, pande ni Greece, pande ni Russia na pande ile ni Ukraine, ambapo lazima wakitoka kule Ukraine wakifika Black Sea lazima wapite kule Aegean Sea. Kwa hivyo Paulo na kule chini, ukikuja hapa chini kwa Mediterranean Sea unakuta kuna pande hii ambapo kulikuwa na Israel, ambapo kulikuwa na mji wa Yerusalemu, ambapo Paulo alikuwa akitraverse na kutoka kule Roma pia akitembea akihubiri injili ya Yesu Kristo. Na elezea tu historia kidogo ya hii mji wa Ephesians, mji wa Ephesians ambao uko kule Turkey. Na kitabu hiki cha Ephesians kiliandikwa, kinakisiwa kuandikwa mwaka wa AD 60, AD 60 to 62, AD 60 to 62, na kiliandikwa na Mtume Paulo akiwa gerezani kule Roma. Na kwa sababu alikuwa anapenda sana hawa ndugu wa kutoka Efeso, alikuwa anapenda sana sababu alikuwa anampenda Mungu, na alikuwa anawaandikia kuwakumbusha kwamba wakaendelee kukaa ndani ya Yesu Kristo, wakaendelee kumwamini huyu Yesu Kristo. Alikuwa anasisitiza sana hasa hata grace, ile neema yake Mungu. Alikuwa anasisitizia sana neema, anasisitizia sana umoja ndani ya kanisa, na pia alikuwa anazidi kuelezea na kuwafafanulia jinsi ya kuweza kujitambua kama hao jinsi walio ndani ya Kristo, kuelezea jinsi ambao waweza kuonekana ama waweza kujitambua ama waweza kujitambulisha kama Wakristo ndani ya ile kanisa. Na ule mji wa Efeso ilikuwa ni mji ambao ulikuwa ni mahali ambapo kulikuwa na biashara nyingi sana na pia na utamaduni, kwa sababu ilikuwa ni karibu na bahari. Ndio wasema Mombasa, pale mji wa Mombasa tunakumbuka kusoma historia zetu, wala ambao wamesoma historia, Waarabu walipokuja kule Mombasa, watu walikuwa na zile culture zao pale, walikuwa wakishughulika mambo ya biashara, na watu walikuwa na dini zao tofauti tofauti. Kulikuwa na watu waleta dini hata ya Kiarabu, hata wazungu nao wakaleta pia dini ya Kikristo. Na pia kule Efeso pia kulikuwa hivyo, kulikuwa watu wanaendelea na mambo ya biashara kama kawaida tu.
Kama sasa tunaendelea na mambo ya biashara, kama sasa bado kuna watu wako katika mambo ya makanisa. Na Paulo alikuwa anawaelezea kuhusu mambo ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuja tukisoma, kwa sababu tutaanza na chapter 1 of Ephesians, chapter 1 of Ephesians tutaweza kuisoma tuweze kuona vile Paulo alikuwa anawaandikia ama vile alianza kuandikia the Ephesians. Na tumeona wale ambao mnaandika, tumeona kwamba Paulo aliwaandikia kitabu hichi akiwa gerezani kule Roma. Na alipokuwa akiwaandikia hicho kitabu, chapter 1 inasema ya kwamba, tukianza yapo mlango wa kwanza, tunasema inasema ya kwamba Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Kumaanisha kwamba wakati alipokuwa anaandika hiki kitabu, alikuwa anaandika kwa sababu kulikuwa na Wakristo pale Efeso ambao walikuwa wameshapokea Injili na walikuwa wanamjua huyu Yesu Kristo. Na alikuwa akiongea kwamba yeye Paulo kama mtume wa Yesu Kristo na kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko kule Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Hii ilikuwa ni kwamba it was the glorious blessings of being in Christ, establishing a theological foundation of the whole letter. Hii chapter 1 inaelezea tu kitheolojia msingi wa Ukristo na baraka zilizo ndani yake Yesu Kristo na utukufu ulioko ndani ya Yesu Kristo. Akianza hicho kitabu kwamba anasema kwamba chapter 2 anasema kwamba neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo, baraka za kiroho katika Kristo. Greetings. Greetings, anasema kwamba ilikuwa ni kuwapatia greetings ya grace and peace from God and Jesus Christ. Na neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo, ne baraka za kiroho katika Kristo. Chapter hiyo verse 1 na verse 2 ni kusema kwamba tu the glorious of being ndani ya Yesu Kristo, baraka za kukaa ndani ya Yesu Kristo, Paulo akiwaelezea na kuweza kuwajulisha kuelezea na kuwajulisha kwamba yeye kama mtume wa Yesu Kristo anawaambia kwamba ni mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko pale Efeso. Hivyo hata sisi nasi kwamba katika mapenzi ya Yesu Kristo, katika kujitambua sisi wenyewe kama Wakristo, Paulo anaeleza kwamba the will and them and the will of God kwa wale ambao identify himself, the will of God that is in them should be able to realize, waweze kutambua kwamba upendo wa Yesu Kristo na ile neema yake inayokaa ndani yao, wakazidi kuidumisha, kwa sababu yeye hayuko pale Efeso, yuko gerezani. Sasa anawahimiza tu waendelee kukaa ndani ya Yesu Kristo, waweze kutambua kwamba kwa sababu hao wameokoka, kwa sababu hao wameweza kumtambua huyu Yesu Kristo, wakazidi kukaa katika neema yake, wakazidi kukaa katika upendo wake, na wakazidi kukaa katika njia zake, na wakaweza kutambua jinsi wamempokea Roho Mtakatifu Ndani ya imani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na tukiendelea hii kitabu cha Efeso, wengi watasema kwamba sisi tunaona Turkey ni nchi ambayo ni Waislamu. Ni kwa sababu hiyo tu kulikuwa na hizo cultures na kulikuwa na hizo makanisa na kulikuwa na ile Arab Springs. Ile ilikuwa ni vita ya Kiarabu ambapo Waarabu walipoingia mahali kule wakicolonize na wakiweza kueneza hiyo Uislamu wao. Lakini kwa sababu Paulo alikuwa anajua hili jambo linakuja, alikuwa anawahimiza wakaweze kukaa tu ndani ya Yesu Kristo, wakaweze kukaa ndani ya Yesu Kristo, wakaweze kujidumisha na Mungu aweze kuwalinda kupitia kwa Roho Mtakatifu. Tukienda katika chapter 3 ya the same book of Ephesians inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Nitasoma mpaka ngapi? Mpaka 8. Nitasoma mpaka 8. 4. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. 6. Na usifiwe utukufu wa neema yake, ambaye ametuneemisha katika huyo mpendwa. 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema, wingi wa neema yake. Ukiangalia kutoka hiyo 3 hadi 8, tunaona kwamba Paul anawaelezea kuhusu spiritual blessings. Spiritual blessings, na tunaona kwamba anapoelezea kuhusu baraka hizi za kiroho, Yesu anaona kwamba na Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu Kristo. Yaani alikuwa anaeleza kwamba wamebarikiwa na baraka za kutoka juu mbinguni. Yaani kwamba wamepokea huyo Roho Mtakatifu, wanaweza kunena katika ndimi, wanaweza kutembea katika utakatifu, na Mungu amewachagua kama viumbe vilivyo vitakatifu, na hao wameweza kuwa predestined for adoption, kwamba wamefanyika kuwa wana ndani ya ufalme wa Mungu. Hiyo ilikuwa ni himizo, na alikuwa anawaelezea kwamba waweze kujitambua kama hao vile jinsi wameweza kumjua huyu Yesu Kristo, wameweza kubarikiwa na baraka za kiungu, baraka za kiungu ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo wameweza kuchaguliwa kama viumbe vilivyo takatifu, hivyo kwamba waweze kutembea katika utakatifu, wasiweze kuingia katika zile miungu ambazo zinaabudiwa kule Efeso, wasiweze kutembea na kufanya mambo ambayo yalikuwa yanafanyika pale Efeso, kwa sababu Efeso ilikuwa ni mji ambao ulikuwa umenawiri, mji ambao ulikuwa ni mji ulikuwa na anasa, mji ulikuwa na raha nyingi, mji ambao ulikuwa na makanisa au ulikuwa na mambo ambayo hayakuwa yanampendeza Mungu. Lakini kwa sababu hawa walikuwa ni wateule, walikuwa wamechaguliwa, Paulo alikuwa anawaandikia kuelezea kwamba kwa sababu hiyo Kupokea na kubarikiwa, kupata baraka za Yesu Kristo, wameweza kupata baraka za kiungu, baraka za kiungu, wamepokea Roho Mtakatifu, wameweza kuwa watu ambao wameteuliwa. Kama sisi hapa kanisani, jinsi hii tunapokuja kanisani hapa tumeteuliwa, tumekuwa watu ambao tumezaliwa mara ya pili, tumezaliwa na Roho Mtakatifu, tunatembea katika utakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Paulo alikuwa anaelezea kuhusu mambo haya ya baraka za kiroho kutoka hiyo 3 hiyo 8 tunasoma kwamba tunaona kwamba alikuwa anaelezea kuhusu hata ukombozi. Ukombozi. Anasema kwamba Mungu ainuliwe sana kwa sababu neema yake tumepewa bure. Yaani wamepewa bure hao wale ambao wa Efeso, na sisi pia kwa sababu ya hiyo neema tu tumepewa bure. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu tunapoishi, unakuta hata hapa Nairobi, kuna mambo mengi yanayotendeka, mambo ambayo yanafanyika katika pale mahali tunakaa, lakini unakuta kwamba kwa sababu sisi tumeteuliwa, tumeweza kupewa baraka za mbinguni, zile blessings za mbinguni, tumezaliwa mara pili, tumetembea katika utakatifu, tumeweza kufunikwa kwa damu ya Yesu Kristo, tumeweza kuteuliwa kama wale ambao ni wa utukufu wa ufalme ambao ni wa Mungu, kwa sababu ndivyo Paulo alikuwa anawaelezea hawa wa Efeso. Na tukionyesha kama sisi jinsi tunapokaa, tunaona kwamba nasi pia tumeweza kubarikiwa na tumeweza kuinuliwa ndani ya Yesu Kristo. Yeah, na pia katika hiyo nguvu, God's power out of his wisdom and understanding, tumeweza kupata hiyo, tumeweza kupokea nguvu ndani ya Mungu, tumeweza kupata ile neema ama ile hekima na kuelewa. Kuna wale ambao ni wa mataifa hawezi elewa jinsi tunavyoelewa. Hawezi elewa jinsi tunavyoelewa. Sisi ambao tumepokea Yesu Kristo, au tunaposoma neno la Mungu, tumepewa ile wisdom, tumepewa hekima, tumepewa kuelewa, kujua mambo ya kiroho, kujua mambo ya wokovu. Kuna wale ambao ukielezewa mambo ya wokovu hatajua. Si ni kweli? Hatajua mambo ya wokovu. Wanaona kama ni upumbavu, si ndio? Lakini kwa sababu sisi tumejua, tumeweza kuelewa, tumeweza kupatiwa hiyo hekima, tumeweza kupatiwa hiyo ujuzi kupitia Roho Mtakatifu, ndiposa tunaweza kuweza kutambua na kujua kwamba sisi ni Wakristo. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kujua sisi the identity. Tunaweza kujua sisi ni akina nani katika wokovu. Bwana asifiwe sana. Na Paulo alikuwa anaelezea wa Efeso ili waweze kujitambua, waweze kujijua hao ni akina nani katika ndani ya Yesu Kristo. Waweze kujua hizi baraka ambazo wamepewa za kiungu, baraka ambazo wamepewa za kiungu, kuweza kujitambua, kuweza kupata hiyo hekima, kuweza kupata hiyo kuelewa, kuweza kupata ile redemption and forgiveness, kuweza kuokolewa na kuweza kusamehewa. Bwana asifiwe sana. Ndipo Paulo alikuwa anawaelezea wakaweze kutambua, wakaweze kujua hao ni kina nani ndani ya Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo pia katika haya maisha tunayoishi kama Wakristo, tunafaa tuweze kujitambua sisi ni akina nani ndani ya Yesu Kristo. Tunapokaa na tunapotembea, tunapoishi na tunapofanya kazi pale tunapofanya kazi, sisi ni akina nani katika hizo kazi, hapa mahali tunapofanya, ile surrounding tuko ndani. How do people perceive us? How do people look at us? When they look at us, do they see the image of Jesus Christ? Because we have been given that wisdom. We have been given the redemption, and we have been shown the redemption and forgiveness. Praise God. Because sisi tunaweza kushurutishwa tuweze kuomba msamaha ama kuweza kujua kwamba tumekosa mbele za Mungu, tuweze kuomba msamaha. Ndio Paulo alikuwa anawaelezea, anajaribu kuelezea kwamba waweze kujiona hao na mataifa wako vitu tofauti, wako tofauti sana. The identity, ile kujitambua kwamba hao ni akina nani ndani ya Yesu ndani ya Yesu Kristo. Katika 10 inasema, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, na katika yeye huyo. That in the dispensation of the fullness of times he might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in him. And so tena inasema, so Paulo alikuwa anajaribu pia kuelezea kwamba that Mungu, God has an ultimate plan to unite all things in heaven and on earth. He has the power to unite everything, everything in heaven and on earth. Ili waweze kujua huyu Mungu ako na uwezo mkubwa na ako na uwezo mkuu sana. Yeye ni Mungu ambaye ako na mamlaka na nguvu zilizo za ajabu. 11, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Pia Mungu kwamba ndani yake sisi tulifanywa urithi, tulifanywa urithi ndani yake, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yake yote shauri la mapenzi yake. So also Mungu, Paulo akiwaelezea alikuwa anawaambia jinsi vile Mungu alivyo na vile hao walivyo, how they are the inheritance, how they have obtained inheritance of God, and they are predestined according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own. So Paul was telling them, we receive an inheritance by God's purpose for his glory. Ili kwamba wasione kwamba tu vile wameokoka ama vile wamemjua huyu Mungu, si ati hao wamefanya kwamba wakamjua, ama si kwa sababu yeye Paulo anawaelezea jinsi hiyo ya kujua Mungu na kujua zile baraka wamepata za kiungu ndani ya Yesu Kristo, wasione kwamba ni hao tu wamezipata, wajue kwamba wamepokea hiyo urithi tu kwa sababu ya kumtukuza huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hata sisi jinsi tumepokea tu wokovu, sio kwa sababu tu yetu sisi tuweze kuringa ama kujivuna, kwa sababu tumepewa kipawa tuweze kuringa ama kujivuna. Ni kwa sababu tu tumepokea huo urithi ndani ya Yesu Kristo ili Mungu akaweze kutukuzwa ndani yetu. Kwa hivyo Paulo alikuwa anawaelezea kwamba watambue ya kwamba bali na hiyo kupokea huo urithi, Mungu ako na sababu ndani ya maisha yao, na sababu tu ni kujitukuza. Bwana asifiwe sana. Ndiposa kwa sababu huenda ikawa hao watu kama Paul hajawaelezea, walikuwa wakitembea wakiringa wakisema kwamba mimi nilipokea wokovu, si niliomba Mungu akaweza kuniokoa. Si hata Paulo wakati alikuja kutuelezea, si ndio sababu mimi nimeokoka. Hakuna mtu anaweza nitisha, na kuringia watu wengine. Ndio ikawa ilikuwa ikuwe hivyo, si ndio? Kwa sababu unakuta kwamba unakuta kwamba labda kuna wale ambao pia walikuwa na zile vipawa za unabii pale Efeso, wakati Paul alikuwa ameweka kanisa pale na ameweza kuwahubiria, wengi wakapokea Roho Mtakatifu, wengi wakawa na vipawa za unabii, wengi Watu wanapona. Bwana asifiwe sana. Ndio Paulo alikuwa anawaelezea kwamba wasione tu ni kwamba ni mapenzi yao wameweza kupokea wokovu, wamepokea urithi ili amepokea hiyo wokovu ili waweze Mungu aweze kutukuzwa ndani yao, Mungu akaweze kuinuliwa ndani yao, ili Mungu naye akaweze kutukuzwa, na hata wale ambao walikuwa pale Efeso wakaweze kuona tabia zao na akaweze pia kumfuata huyu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pia ina apply katika maisha yetu ya sasa tunapoishi kama Wakristo, tusijione tu sisi tumejikomboa, tusiringie kwa sababu ati kwamba umepokea Roho Mtakatifu. Ni kujionyesha jinsi unavyotembea katika utakatifu, ili wengi wanapokuona wanatambua na wanajua kwamba huyu ndugu ni kweli ameokoka, na yote inakuwa ni kwa utukufu wa kuweza kumtukuza Mungu huyu wetu. 12, nafikiri tutasoma tunaanza 12 hadi hiyo 23, alafu nitaelezea tu nikisummarize kwa sababu ya masaa. 12 inasema, nasi katika huyo, projectiwa, so I read in English, that we should be to the praise of his glory who first trusted in Christ. 13, in whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, the gospel of your salvation, in whom also after that ye believed, you were sealed with that Holy Spirit of promise. 14, which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession unto the praise of his glory. 15, wherefore I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and love unto all the saints. 16, cease not to give thanks for you, making mention of you in my prayers, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom, revelation in the knowledge of him. 18. The eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling, and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. 19. And what is the exceeding greatness of his power to usward, who believe, according to the working of his mighty power. 20. Which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him unto his own right hand in the heavenly places. 21. Far above all principality and power and might and dominion and every name that is named, not only in this world, but also in that which is to come. And 22nd, and has put all things under his feet, and gave him to him the head over all things to the church, which is his body, the fullness of him that filleth in all. Praise God. Paul says that you are sealed through hearing the gospel and believing, marked by the Holy Spirit. Alikuwa anaeleza kwamba wameshakuwa sealed kwa sababu wamesikia Injili na wakaamini, na kwa sababu hiyo wameweza kuwa marked by the Holy Spirit. Sababu hiyo, kwa sababu wameshapokea Roho Mtakatifu baada ya kusikiza Injili, kwamba now he is praying for them From 15 to 16 ni maombi ya Paulo. 15 to 16 ni maombi. He's praying for them. He's praying for them that they should receive the revelation and power. They should receive revelation and power. So Paul thanks God. Anamshukuru Mungu. Anashukuru Mungu sana kwa sababu ya imani na upendo ya Waefeso. Na naomba Mungu sana waendelee katika mwenendo huo huo. Bwana asifiwe. 15-16 anasema kwamba yeah, he's praying for this, he's praying to God and thanking him. And thanking him for the Ephesians, for they have received, they've heard the gospel, and they have received the Holy Spirit. So he's thanking God for these Ephesians. Walikuwa watu wa kusikiza sana, alikuwa anashukuru Mungu sababu hawa watu walikuwa ni watu ambao ni wasikivu sana, walikuwa wanasikia Injili na kwa moyo wao wakampokea Roho Mtakatifu na wakaweza kunena katika ndimi. Kwa hivyo akashukuru sana, anasema na muendelee hivyo hivyo. Wengi kama Paulo alikuwa ameangalia katika hii mji wa Efeso, anaona kwamba asipoelezea hao wa Efeso, wengi kama wakabackslide, wakaingia katika mambo ambayo ni ya kidunia pale Efeso, wakaingia katika anasa za pale Efeso. Sasa alikuwa anaomba tu, anaomba Mungu akimshukuru akisema ni asante tu kwa sababu ya hao watu wameweza kusikiza Injili, wameweza kuamini na wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nakushukuru sana sababu ya hiyo imani yao walio nayo ndani ya Yesu Kristo. Nakushukuru sana Mungu kwa sababu ya upendo huu wa hawa ndugu. Walikuwa watu wa upendo mwingi sana. Kama sasa hapa kanisani vile tulivyo na upendo ulio mwingi, vile tulivyo na imani, vile tumepokea Yesu Kristo ndani ya maisha yetu, vile tumeweza kuamini huyu Yesu Kristo, vile tumeweza kuiamini Injili ambayo tunaelezewa mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Efeso inalinganishwa ni hivyo tu jinsi walivyokuwa, kwa hivyo akiwaelezea na kuwahimiza na kuweza kuwaombea, jinsi hivyo hivyo hata nasi pia inatuweka ndani katika hicho kitabu cha Efeso, jinsi pia hiyo kwamba tunazidi nasi kuendelea hivyo hivyo, tusiweze kudiverge. Let us not diverge. Let us continue on the track. The way we believe, the way the gospel was preached unto us, and we received the Holy Spirit. Let us continue as well in faith and in love to one another. Praise God. And the glory of God shall continue to manifest into our lives daily. Praise God. Also, Paul asked God to give them the spirit of wisdom and revelation to know him better. Katika hiyo 17, in verse 17, alikuwa anawahimiza kwamba anaomba sana Mungu aweze kuwapatia roho tu wa hekima na kuweza kuwa na maono ama revelation, kumjua huyu Mungu zaidi. Bwana asifiwe sana. Nasi pia hapa tu katika hili kanisa, hiki kitabu bado kina apply kwetu. Vile Paulo anawaombea tu wa Efeso kwamba Mungu awapatie tu hekima, apatie tu hekima na roho waweze kumjua Mungu zaidi, wakaweze kuwa na hiyo shauku, wakaweze kuwa na hiyo tamaa ndani ya mioyo yao, wakaweze kumtambua huyu Mungu zaidi, wakamjua huyu Mungu zaidi. Je, kama sisi tulipo hapa, mimi na wewe, jinsi tu Paulo anaomba Mungu aweze kuwapatia hekima na kuweza kumjua Mungu zaidi, ndani ya mioyo yetu tunamuomba huyu Mungu na tunatamani akaweze kupatia hekima ndani ya maisha yetu, akatupatie ile shauku ya kumjua Mungu zaidi ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ndipo sasa Paulo alipokuwa, kumbuka Paulo hayuko kule Efeso. Hii barua anawaandikia kupitia kwa Roho Mtakatifu ili tu, yani kwa sababu hiyo mji wa Efeso Mombasa, kama pale Zanzibar, kama pale Dar es Salaam, watu wanatoka mataifa mbalimbali wakipita hapo, waliona tabia zilizo za aina tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Ndipo sasa Paulo akaangalia akasema, hawa ni ndugu, mimi nawahurumia sana, ama mimi nawaombea sana, nawaombea sana. Mungu, ninakuomba uwapatie tu hekima, uwapatie tu ile shauku ya kujua zaidi, kwa sababu wanapokujua zaidi hawatatoka katika njia zako, hawataweza kusikiza maneno ya kuweza kuingiza katika dini zingine. Bwana asifiwe. Hawatasikia watu ambao walikuwa ni kulikuwa labda na watu walikuwa na wanadanganya watu kule mete 350 ni kutendea muujiza, labda walikuwa huko wakati huo, kwa sababu injili ilikuwa imeshafika. Bwana asifiwe sana. Na pia Waislamu walikuwa huko, pia waabudu miungu walikuwa huko. Ni hata mpaka saa hii huo mji wa Efeso upo, watalii wanaenda kutembea wakiangalia hizo manyumba zilikuwa zimejengwa na makanisa na zile watu walikuwa wanaabudia miungu zao. Paulo katika huyo mstari wa 17 anawaombea sana. Pia katika mstari wa 18 Paulo alikuwa anawaombea sana wakuwe enlightened, understanding of hope of God's calling. Uweze kuwa na kuelewa kwa ile hope ambayo Mungu alikuwa ameitia, hope ndani ya wokovu. Uweze kuwa na tumaini ya ule mwito ndani ya Yesu Kristo. Uweze kujua umeitwa kwa sababu gani. Yaani bila understanding ya kuelewa kwa sababu gani mimi Aleni nimeitwa kwa wokovu, ama niliitwa niliokoka sababu gani? Why was I saved? Niliokoka sababu gani? Hii neema iliniokoa sababu gani? Ndio pale Efeso pia alikuwa anawaandikia akiwaambia kwamba anawaombea sana Mungu akaweze kuwa highlighted, aweze kuwapatia ile understanding, wakaweze kuelewa ndio sababu gani wameitwa na Mungu ndani ya wokovu, na kwa sababu gani wameokoka, na hii wokovu wanaelekea wapi? Ama wameokoka kwa sababu ya kuokoka tu, ama kwa sababu wamemjua tu Yesu Kristo, sababu ya kumjua tu Yesu Kristo, ama wakati Paulo anamwandikia barua, ama tu Paulo ameandika tu hiyo barua kwa sababu tu ametuandikia tu ili tuendelee tukaa katika kanisa. Ndio hivyo Paulo alikuwa anaomba sana wakaweze kuwa na hiyo understanding, wakaweze kuwa na ile kuelewa ni kwa sababu gani wameitwa katika wokovu. Paulo alikuwa akiongea akiwa pale gerezani, na pia akasema kwamba waweze kuwa na the riches of his glorious inheritance in the saints, ili pia wakaweze kuwa na ile utajiri ya na utukufu mkuu wa ile inheritance ya watakatifu, wakaweza kujua haya. Ndipo kwa sababu Paulo alikuwa anawapenda na alikuwa anawaombea sana. Mstari wa 19-20, 19-20 ni recognition of God's incomparable great power that raised Christ, that raised Christ. Wakaweza kutambua hizi nguvu na wakaweza kujua hizi nguvu ambazo zilimfufua Yesu Kristo zilikuwa ni nguvu za aina gani. Ndio wanapoamini, wanaamini wakiamini, tunajua hizi nguvu ambazo zilimfufua Yesu Kristo ni nguvu zilizo kuu, ni nguvu zilizo za ajabu, ni nguvu zilizo na uwezo mkubwa. Ndipo sasa katika maisha wanapopita katika challenges hawa Efeso, ili wakaweza kujua, wanapopita katika challenges wakaweza kumkimbilia huyu Mungu ambapo ana nguvu na uwezo na mamlaka makuu, kwa sababu jinsi alivyofufua Yesu Kristo, hata yeye Mungu anaweza kuwafufua katika zile shida wako nazo, katika ile matatizo wako nayo, anaweza kuwainua katika maisha yao ya kibiashara, katika maisha yao ya kawaida, kama kuna magonjwa, kama kuna mambo yanayopitika katika kifamilia, wanaweza kuinuliwa na waweza kumtambua huyu Mungu. Pia wakaweza kujua kwamba hizi nguvu ambazo zilimweka Yesu Kristo katika kiti cha enzi na katika ufalme, wakaweza kuzitambua ni nguvu zilizo za aina gani.
Katika 21, 21, yeye Paulo alikuwa anawaelezea pia akisema kwamba Christ reigns above all. Christ reigns above all. He was trying, alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba pia Yesu Kristo ana uwezo mkuu kwa falme zote, mamlaka yote, sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. That's far above all principalities and power and might and dominion, every name that is named, not only in this world, but also in that which is to come. Kwamba Yesu Kristo anamiliki na anatawala kwa vitu vyote sasa na hata milele. Wakajua kwamba Yesu Kristo ana rule falme zote, kwamba hata anapokuja anakuja pia kutawala, anatawala sasa na pia anakuja pia kwa kutawala. Alikuwa anaelezea Waefeso, na pia sisi pia, hata sisi ina apply pia, tunajua kwamba Yesu Kristo alipokufa anatawala saa hizi na hata milele. It was an enlightenment to show them they should understand, they should know this power that is reigning in Jesus Christ. The power that is ruling in Jesus Christ is above all powers, is above all dominions, is above all authority, forever, for now and forevermore. 22 to 23, as I finish, praise the Lord, wakijitayarisha. 22, 23, he was trying to tell them that God placed all things under Christ's feet. Kwamba Mungu aliweka vitu vyote chini ya miguu ya Yesu Kristo, chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Meaning Jesus Christ's supremacy rules over everything. Bwana asifiwe sana. Kwamba tuamini kwamba tujue kwamba alikuwa anawaambia kwamba wajue na watambue, hata kama ni pale Efeso kulikuwa na mambo yalikuwa yanatendeka pale, hata kama kulikuwa na manabii wa uongo, hata kama kulikuwa na wachawi, hata kama kulikuwa na waganga pale Efeso, kwa sababu walikuwa waganga walikuwa pale Efeso. Yatambue ya kwamba God's supremacy or Jesus' supremacy that God has given him under his feet is mighty. That under his name or through the name of Jesus Christ, every knee shall bow. Now all demons shall obey. Praise God. Ndipo sasa hata sisi tujue kwamba hata tunapoishi pia, Paulo anajaribu kuencourage pia na sisi tujue kwamba tunapoishi kama Wakristo, tujue kwamba Christ's supremacy rules over everything. Christ's power has authority over everything. Iwe ni magonjwa, iwe ni challenges tunapitia katika maisha, katika biashara, iwe ni challenges tunapitia katika familia, iwe ni challenges tunapitia katika kifedha. Jesus Christ's supremacy is above everything. Let's pray through his name, because God has placed all things at his feet, and we be winners. Praise God. I pray God, although Ephesians as right now is Muslim, but there are Christians who are there. There are some churches there in Ephesus, which is still going on to believe and to spread the gospel. But the entire Ephesus is Muslim, because the entire Turkish country is Muslim. It's only maybe like 30% or 40% is Christian. But Paul encouraged them. For them, they have continued to hold on. Wakijua kwamba the power of Jesus Christ is above all. And Jesus Christ died and he is coming again to take his chosen ones. They still believe and they still continue to believe. Praise God. And as Christians, this first chapter of Ephesians, We have learned, we encourage ourselves in the Lord. Let us encourage ourselves in the Lord. Yeah? For the because like Paul in this chapter, he was laying the foundation for Ephesians to realize God's plan, accomplishing through Christ, securing the identity and the destiny by grace, so that they can know. Alikuwa anawaanzishia tu waweze kujua hao ni akina nani katika wokovu, hao ni akina nani katika Ukristo, wakaweza kuishikilia na waendelee mbele ili wakaweze kuona ufalme ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. So hata nasi pia tunapoendelea katika wokovu, tujue sisi akina nani katika wokovu, tujue tusijichanganye, tusijimix, yeah? Tusijimix kabisa, vile Paulo alikuwa anaelezea Waefeso. Tusiangalie kwa sababu nimeona biashara yangu imerudi chini, wacha niende Kibera nikachukue kale kadawa kwa ule mganga ndio biashara yangu iendelee. Don't mix. Usiangalie ukasema kwamba kwa sababu huyu Mungu amechelewa, wacha niangalie nione kama naweza kutoka kidogo kwa wokovu, niende nifanye kitu fulani ndio nirudi tena katika wokovu. Tujue ni sisi akina nani. We should know our identity. Who are we in Christ, in salvation? Who are we as Christians? Whether you are a youth, hata kama wewe ni mama, ama wewe ni mzee, ama kama ni alembi, nijue mimi ni nani katika wokovu. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Paulo alikuwa anawaelezea katika hii barua ambayo alikuwa anaandikia Waefeso, alikuwa anajaribu kuwaelezea na kuwaonyesha wajitambulishe, wajitambue hao kina nani, because mtu unaweza kuwa umeokoka, ninaweza kuwa nimeokoka, naweza kuwa nasema ninakuja kanisani, but sijajua mimi ni nani. I don't know who I am. So let that wisdom, let us pray that wisdom and that understanding of knowing God more. Let us know Him more. And when we know Him more, we shall continue to know more things in Him. And when we know Him more, we shall continue to know how we can be able to maneuver in this world of challenges, in this world where there's hard economies. The situation is so gloomy. But because we know whom we are in the kingdom, as Paul is telling these Corinthians, these Ephesians, because we know whom we are, we can be able to stand, we can be able to walk, we can be able to maneuver in the ways of salvation. Praise God. I think I've finished the first chapter. Second, next Sunday we shall be talking. We shall be looking at the chapter 2. We see how Paul is continuing to tell the Ephesians. If anyone has a question, maybe naweza uliza, ama kama hamna pia naweza kuuliza next Sunday. But next Sunday pia mimi nakuja na questions pia uweze kunijibu kulingana na vile tumesoma hiyo chapter 1. Barikiwe sana.